Kuna vijana wakorofi pale sokoni, ule mzee anapokuja kutafuta riziki, wakasema huyu mzee huyu anatusumbua, acha tumtengeneze. Vijana hawana dini. Wale vijana kwa kuwa dini yao iko chini, wanakerwa na ule mzee kuwa kule kuja kuomba riziki pale. Siku moja amekuja, wakamwambia, wakapanga dili. Yule mzee wana rafiki yao akampigia simu, yuko nje ya nchi, washapanga. Akamwambia, wewe ndiye Muhammad Yusuf Hassan? Akasema ndio. Wakamwambia, sisi tuko Uingereza, wewe ulikuwa na ndugu yako fulani alafu amepotea. Asema ndio, miaka mingi sana huyo, sijui uko wapi. Ni vijana wamemjua ile story, wameitengeneza ya uongo tu. Akamwambia basi huyu bwana alikuwa na sisi Uingereza, anafanya kazi mtaa fulani, mji fulani hapa, lakini amefariki na ameweka will, wasia, ile hela yake yote ameweka jina lako na namba yako hii, kwamba wewe hela yake kuna milioni 60 hapa uletewe wewe. Mzee akasema, mzungu anaongea, anamtaja ndugu yangu kweli, tena anaahidi kwamba kuna pesa yangu. Wanamwambia basi tuko kwenye process hii pesa ya kuweza kukutumia. Yule mzee akaingia sokoni siku hiyo, akiingia kuomba, asema hakuna milionia kama mimi. Jamaa asema, mzee maskini mentally, akili maskini, baada ya njaa ya tumbo na akili pia imefanya nini? Imeruka. Vipi mzee, njoo uchukue mkate. Sina haja ya mkate, niko na milioni 60. Mzee huyu karibu afe njaa sasa, kwa sababu hajazishika, lakini akili yake mzungu promise, Ameniambia watanitumia, yeye ajiona ashakuwa nani? Tajiri. Mzee yule akapiga kelele mpaka akaanguka njaa. Wale wale vijana wakaenda wakamsaidia maziwa nini nini, mpaka akipata fahamu akamwambia, mzee, hii pesa iko wapi wewe? Mbona umeacha kula leo wafurahia pesa na hatukuoni na pesa? Akamwambia, bwana, hii pesa ndio ishafika, mzungu ameniambia kuna ndugu yangu. Akaeleza ile story, wakamwambia mzee, hakuna mzungu, hii story ni yetu. Tumeelewa?